Ask me why I'm smiling, ask me why I'm free, ask me why there's joy, joy.
Hujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo hiki cha Mistazac. Asante kwa kuchagua kituo hiki kukuwa kituo nambari moja, kituo ambacho kinakufahamisha, kukuelimisha pamoja na kukuburudisha. Ni kituo ambacho kinaendelea kutamba kote Afrika Mashariki, kwa maana hapa tupo ni kukuletea matangazo jinsi yanavyojiri kutoka kila upande wa taifa hili la Kenya. Leo nataka kuongea moja kwa moja kuhusu manabii ambao wanaendelea kuchipuka na wanaendelea kujaajaa katika taifa hili la Kenya haswa na hata kando ya Kenya, unamaanisha Afrika kote, ambapo tunaona kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea kutajwa kutokana na manabii pamoja na mapasta ambao wanaendelea kuchipuka. Tuongelelea hilo, tunaona saa hii watu wengi wanaamini kwamba Mungu yuko, lakini kutokana na huyo Mungu kuna watu wengi ambao wamejitokeza hapo na kutaka kuwaonyesha kuwa mislead tuseme hivyo, na kuwaonyesha mambo mengi ambayo hawajui kuhusu Mungu. Tunajua kwamba Mungu kweli anapenda kila binadamu, lakini njia ambayo manabii ambao wamekuja ama wale viongozi ambao wamejitokeza kwamba wanatuelekeza kwa hiyo njia, jinsi wanakuja sio njia ambayo ni mwafaka. Na leo hii tunaenda kuongelelea kwanza tunaanzia na nabii wa Mungu ambaye anajiita Mighty ama Mightiest. Huyu ni jamaa mwingine hapo anajiita David Owuor ambaye ni Dr. Pato. Bado amekuwa akigonga vichwa vya habari hivi juzi kwa yale ambayo amesema na yale ambayo anaendelea kutenda. Mwaka uliopita, mwaka 2025 kuvuka kwenda mwaka 2026, alifanya mkutano mkubwa Nakuru, wakati ambapo wafuasi wake walikuwa wamejaa katika kongamano hilo. Kumbuka huwa anafanya hivi kila mwaka ikivukwa, wanaweza wakutana ili kuanza mwaka wakiwa pamoja, na aliweza kusema kwamba ametibu watu wengi kutokana na yeye anasema kwamba ametibu watu ambao walikuwa pamoja na magonjwa sugu kama vile ugonjwa wa ukimwi pamoja na ugonjwa wa saratani. Akasema kwamba kutokana na wale ambao walitibu bado waliweza kupimwa pamoja na madaktari ambao walitoka katika hospitali moja Nakuru, ambao pia ni wafuasi wake, waliweza kusema kwamba ni ukweli waliweza wakapona kutokana na kipimo ambacho walifanya, walisema kwamba wamepona kabisa. Lakini nayo Radio 47 waliweza kufanya uchunguzi kabisa na kuona jinsi mambo yalivyokuwa na kufuatilia na kupata ukweli kabisa kwamba kulikuwa na maneno hapo. Lakini kabla hatujaendelea mbele na kufahamisha kwamba kama wewe ni mgeni kuingia katika kituo hiki cha Mistazac YouTube, unaweza uka subscribe, ulike na kushare ili uweze ukapata matukio jinsi ambavyo yanaendelea kuchipuka kutoka kila kona hii ya dunia. Sasa Radio 47 waliweza kufuatilia kisa cha jamaa mmoja ambaye aliweza kuponywa, ambaye inasemekana kwamba alikuwa anaugua ugonjwa wa ukimwi. Huyu jamaa anajiita Peter Oyene. Peter Oyene aliweza kusema kwamba alipatikana na ugonjwa huo wakati alifanywa ama alipimwa huko Laikipia, aliweza kupatikana akiwa na huo ugonjwa wa ukimwi, lakini baadaye mwaka 2013 aliweza kupata kuombewa pamoja na Dr. Owuor na kusema kwamba aliweza kupona na akaendelea ku 2020, tuseme 2013 alienda after kuponywa, akaenda akapimwa na ukweli ikabainika kwamba hana huo ugonjwa, na alienda vituo mbalimbali kuhakikisha kama kwamba ako sawa, na akapata ukweli yuko sawa kulingana na hayo ama kutokana na huo usemi ambao alisema. So pia kulikuwa na msichana mwingine pia anasema kwamba na yeye aliweza kutibiwa pamoja na nabii huyo na akapona. Anaitwa Rebecca Mose ambaye ako na miaka 27. Anasema kwamba alizaliwa pamoja na ugonjwa huo akiwa mtoto na amekuwa nao, lakini baadaye anasema kwamba aliweza kaombewa na akapona, na anasema kwamba rekodi yake ya kukuwa na ugonjwa wa ukimwi iliweza kufungwa. Tunajua mimi na wewe kwamba Rekodi yako ya kama uko mgonjwa wa ukimwi ikifungwa inamaanisha umekufa, lakini anasema yeye ilifungwa kutokana na kile ambacho kinasemekana kwamba alipona ugonjwa huo. Sasa huyu Peter Ayine, baada ya TV47 kuendelea na upekuzi wao, waliweza kutembelea hiyo hospitali ya Laikipia ambayo ni hospitali ya inaitwa Rumuruti. Waliweza kupata kwamba mgonjwa kama huyo hakuonekana hapo wakati huo. Wakati waliangalia CC namba ya kadi ambayo alikuwa amepewa, waliweza kupata kwamba huyo mgonjwa ambaye alitembelea hicho kituo alikuwa mwanamke na sio mwanaume, jinsi ambavyo huyu jamaa anasema kwamba yeye ndiyo aliweza kupimwa. So hapo tunaona kwamba kuna udanganyifu, kwa maana kama madaktari wamekataa, wewe ulipimwa wapi? Na baadaye pia waliweza kutembea vituo mbalimbali ambavyo huyu jamaa aliweza yani kupimwa na wakapata hiyo rekodi itawahi onekana hapo. So inamaanisha kuna venye watu wanatafutwa ili waweze wakatoa madai ya uongo kuoneshana kwamba huyu nabii ni wa ukweli. Na ukweli tukiangalia kufikia sasa, huyu nabii ako na umaarufu kabisa, anaendelea kutamba kote nchini. Haya, madai ingine, huyu jamaa alisema kwamba yeye huwa anaongea na Mungu moja kwa moja. Ukiangalia hapo kuna picha nimekuwekea akiongea na Mungu WhatsApp, na wanaongea, anamuomba kile ambacho anataka afanyiwe, anauliza Mungu maswali jinsi anataka kufanyia Mungu. So utaona hapo nimekuwekea hiyo picha, nayo utaona. So inaaminika kwamba hapo kuna uongo, kwa maana huwezi ukaongea. Inamaanisha Mungu ako na simu, kwani tunajua hiyo ni teknoloji ambayo iko hapa, sio huku mbinguni. So hatujui hiyo kuongea kwake alikuwa anaongea jinsi gani. Ukiangalia kwa hiyo picha amesave kwamba anaongea na Mungu na ameandika hilo jina in capital letters God, na jinsi ambavyo waliongea hiyo mtiririko yote utaona hapo. Baadaye aliweza kusema kwamba kuna kavideo hapo nitakuchezea jinsi anapiga Mungu atapiga tarumbeta yake. So inaonekana kwa anasema kwamba huwa wanaongea na Mungu, so anajua kila kitu Mungu anadai. Ikumbukwe katika Biblia inasemekana kwamba hakuna binadamu yeyote ambaye ataweza ama ataweza kuona Mungu. Tukiangalia katika kitabu cha John 5:35 to 38 inatuambia kwamba hakuna yeyote ambaye anajua siku yake ama anajua jinsi Mungu anapanga kufanya. Lakini hapo huyu anatuambia kwamba huwa wanaongea na Mungu. So hiyo picha iangalie, ama hapo ka video kaangalie jinsi ambavyo tarumbeta ya Mungu itapigwa.
Like this.
Namna hii.
That is how the trumpet will sound.
Hivyo ndivyo tarumbeta itakavyolia.
Now for the first time I've released it.
Sasa kwa mara ya
Haya, tuendelee bado tuguzie mwingine hapa ambaye anajiita Ebo Noah. Huyu pia ni nabii ambaye anatokea Ghana. Huyu jamaa amefanya mambo mingi Ghana. Kumbuka kwamba kuna kitu ambacho alisema kwamba Mungu bado ataharibu dunia na gharika, mvua kuu ambayo itanyesha kama ile ya wakati wa Nuhu. Ndio maana huyu jamaa anajiita Ebo Noah. Hiyo ni jina la Noah bado, na anasema kwamba alikuwa amesema kwamba tarehe 25 Disemba mwaka uliopita ndio dunia ilikuwa inaisha, lakini baadaye dunia haikuisha. Aliweza kusema kwamba Mungu ni mwenye kupenda na aliweza kupeana another chance ndio watu wabadilike na wamgeukie Mungu, so angeweza kuangamiza tena na maji. Alisema kwamba bado hiyo haki, kwa maana watu wengi walikuwa wameamini kwamba itakuwa hivyo. Akasema kwamba hiyo safina ambayo alitengeneza ni ndogo mno, watu hawangetoshea. So Mungu alisema hivyo kulingana na yeye, lakini inasemekana kwamba watu wengi hawakuamini huyu jamaa, wengi walitoroka na wengine hawakufanya kazi ama kushirikiana naye kutengeneza hiyo ark, na bado aliweza kukusanya pesa mingi ya kutengeneza hiyo, ambapo watu wengi wanasema kwamba hiyo pesa aliweza kuwa con na kukula yote. So aliweza kuwasamea Mungu aliwasamea kutokana na hilo tendo. Naye utaangalia picha ambayo nimekuwekea hapo juu uone safina ambayo alikuwa ametengeneza. Kweli dunia iko na mambo. Tusonge moja kwa moja tuende kwa mwingine anajiita Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel anatoka katika kanisa moja ambayo inajiita New Life Prayer Center ambayo inapatikana huku Mavoko, Mombasa. Huyu jamaa pia ameweza kufanya mengi. Kutokana na kisa cha hivi punde ni wakati ambapo alikuwa anasema kanisani kwamba waliongea na Mungu mwaka uliopita kwamba mwaka huu mwezi wa pili ndio siku ambayo atakufa. Na kutokana na hayo alisema kwamba alimwamsha bibi yake, kwa maana ilikuwa kwa ndoto, akamwambia jinsi Mungu amesema kwamba yeye atakufa. So anasema wakati wowote kuanzia sasa siku yake atakufa. Na tunaona kwamba kuna picha ambazo niliona huko akiwa hospitali, sijui kama alipona, lakini alikuwa anasema kwamba Mungu amesema atakufa mwezi huu wa pili. So tunangoja tuone kama ni ukweli. Sasa hapa kwa kuona Mungu ni mambo mengine tofauti, kwa maana kuongea na Mungu, anasema kwamba yeye wanaongea na Mungu live, wanaonana na yeye. Tunaambiwa kwa Biblia kwamba hakuna mtu hata mmoja aliwahi ona Mungu. Musa tu ndiye alikuwa anaona Mungu, lakini hakumuona face to face, alikuwa anamuona mgongo akipita. Tunaona huku kuna yule ambaye alitaka kupelekwa aone Mungu, lakini kutokana na yale ambayo alisikia migurumo, aliweza kutoroka. So Mungu sio mtu wa kuchezea na kusema kwamba mnafanya mkutano pamoja na yeye wakati wowote. So hapa ningependa kuwafahamisha tu kidogo, watu wa siku hizi wanafanya mambo mingi ambayo si mambo ambayo yanampendeza Mungu, kwani wanataka wafuasi. Na ukiangalia kanisa mingi siku hizi zimefunguliwa, watu wako biasharani, wako kwa biashara. So kwa hiyo biashara wanatafuta unga wao wa kila siku, na wewe unaendelea kuumia huko nyumbani ukiendelea kutuma pesa. Kumbuka kuna wale ambao wanasema shikilia TV utapata uponyaji, fanya hivi na hivi na vile na vile. Tuangalie, kuna mwingine anajiita Mackenzie. Mackenzie ni yule ambaye aligonga vichwa vya habari bado hapo nyuma, Shakahora, wakati ambapo watu wengi walikuwa wanafunga, alikuwa ameambia watu wake wafunge, wasikule, kwa maana Mungu anataka kuwapeleka mbinguni. So waliweza kufunga. Tuliona watu kama 2,000 hivi waliweza kuangamia na waliweza kuzikwa katika makaburi ya pamoja. Ukiangalia huku msituni watu wengi walizikwa bila hata familia zao kujua. Lakini baadaye kulingana na uchunguzi ambao ulifanywa, ilionekana kwamba alikuwa anauza viungo kadhaa kwa mwili wa binadamu. Alikuwa anakata wakati wamekufa na anafanya biashara pamoja na nchi za ng'ambo. So hiyo ndio biashara ambayo ilikuwa, na inasemekana kwamba wakati mwingine serikali ilikuwa aware, ilikuwa inajuana pamoja na yeye na biashara ambazo alikuwa anaeneza. So hapo pia nitakuonesha mapicha kadhaa ambayo utaiona hapo juu, watu wakiwa wanafukuliwa, wengine wakiwa wanaumia hapo hivyo, hawana mwili yao hata imedhoofika sana kutokana na kukosa kukula. Ujue kwamba ukikaa siku kadhaa kama tuseme 2 hivi kama ukuli, basi utapatana na shida ama maudhi, utapata umekufa wakati wowote. So hapa inatuonesha kwamba watu wamekuwa wakidanganywa kila wakati na kufanyishwa vitu ambazo hasimfurahishi Mungu. Bado kuna pasta mwingine anapatikana kule South Africa ambaye nilikuwa nimeangalia kidogo, lakini sikuweza kumwangazia sana. Huyu jamaa alikuwa anaita wanawake kanisani na alikuwa ana wanyonya matiti kwa kusema kwamba hapo ndio dhambi zinakaa. So alikuwa anasema akifanya hivyo ni kuwaondoa dhambi ili kuwatakaza na waweze kupata Mungu. So ni madai mingi ambayo watu wanadanganywa. Ukiangalia sasa wanawake wamekuwa wakilaghaiwa sana na kudanganywa kutokana na madai ya maprophets na mapasta ambao wanaendelea kuchibuka kote nchini. Wanaambiwa kwamba Mungu anakuja ama nyota zao bado zimeshikiliwa na watu kadhaa. Unafanya kile ambacho pasta anasema, lakini yeye ako na aim fulani, kuna kitu anataka. Kwa maoni yangu, naomba serikali iweze ikafutilia mbali. Kama kuna mtu ambaye anajiita pastor ama prophet, aoneshe cheti cha kuenda shule. Kumbuka kuhubiria watu lazima uende shule na lazima ukue uko sharp kiakili, kwa maana Sio kitu ya kuamka na kufanya jinsi utakavyo. So serikali iweze yaani kuwauliza walete vyeti vyao, na pia wafungiwe kanisa zao, kanisa zipunguzwe kidogo, kwa maana afadhali watu wakongamane wakiwa wengi kanisa moja kuliko kila mahali. Ukienda tauni mingi unakutana makanisa siku mingi hata kuliko watu. So kanisa mingi zifungwe, maana hizi zenye zimekuja ndio zinadanganya watu wengi, ili tuweze tukapata kanisa ambayo iko na uhakika kwamba hakuna kudanganya inadanganya watu. Na mimi nawaambia sana sana wanawake ambao wanadanganywa kila wakati na kuambiwa nyota zao zimefungiwa, sijui nani anawafanyia sijui nini. Kuna wenye sijui wamerogwa, vitu kama hizo. So waweze wakaamini Mungu ndiye anaponya, sio mtu. Asante kwa kuungana nami, tukutane na wewe wakati mwingine. Bye bye.